Hasira, hebu sikiliza hili jambo hili. Hayo ni mambo na vijimambo vya maisha. Leo tunaangazia hasira, hatutaimaliza lakini kesho tutaendelea. Endelea.
Usifanye hasira, usifanye haraka kukasirika rohoni mwako,
Hebu usifanye haraka kukasirika rohoni mwako,
maana hasira hukaa kifuani mwa mpumbavu.
maana hasira hukaa kifuani mwa mpumbavu. Wewe ukijisifia hasira ukasema unajua mimi nina hasira, ninaweza nikavunja hata jagi. Biblia inasema hasira hukaa kifuani mwa nini?
Mpumbavu.
Mwa mpumbavu. Wewe ukiona unakasirika kasirika, unakasirika bila sababu, Biblia inakuita mpumbavu. Na ndio maana mikutano hii ili upate kuwekwa huru kwa jina la Yesu, haleluya, bali na hasira. Kuna majagi yamevunjwa kwa sababu ya hasira, vikombe vimevunjwa kwa sababu ya hasira, simu zimepigwa chini kwa sababu ya hasira. Hasira hukaa kifuani mwa mpumbavu. Lakini Biblia pia inasema usifanye haraka kukasirika, usifanye haraka kukasirika. Sasa mtu mmoja aliwahi kusema, mtu mmoja aliwahi kusema, mtu mmoja aliwahi kusema hivi, mtu mmoja aliwahi kusema hivi, mwanasaikolojia mmoja aliwahi kusema hivi, akasema hasira ni tindikali ambayo inaweza ikaleta madhara kwa chombo ilichokibeba kuliko chombo ambacho kinamiminiwa. Kwa Kiingereza akasema anger is an acid that can do more harm to the vessel in which it is stored than to anything on which is poured. Yani hasira ni tindikali ambayo kwenye huo moyo, yani wewe unaweza ukafa kwa hasira. Usifikiri hasira ni kitu cha kujisifia, wala usifikiri hasira ni kitu cha kukiendekeza, ni kitu cha kukikemea kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe. Mambo na vijimambo vya nini? Vya maisha. Hasira. Sasa kwa nini madhara ya hasira? Wengine wamefukuzwa kazi kwa sababu ya hasira. Amefukuzwa kazi, amejikasirikia tu kwa akamfokea na bosi wake. Kama ni kazi yako chukua. Unamwambia bosi kama ni kazi yako chukua, utakula wapi? Utakula polisi. Wakati hiyo ndio kazi leo kupatia chakula. Wengine wamefukuzwa kazi kwa sababu ya hasira. Ndoa zimevunjika kwa sababu ya hasira. Ndoa. Wewe mheshimiwa anayefundisha mambo ya ndoa anafikiri